Yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu kupitia Msela TV na hii hapa ni exclusive kabisa ambayo imeweza kutufikia hivi punde tu na ni kutoka BASATA, ambapo BASATA yamfutia usajili Dudu Baya. Ndiyo, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limemfutia usajili msanii wa muziki Godfrey Tumaini maarufu kama Dudu Baya kujishughulisha na shughuli zozote za sanaa kuanzia leo Januari 7, 2020. Baraza hilo limeeleza kuwa uamuzi huo umefikiwa baada ya msanii huo kukiuka wito wa kutakiwa kufika BASATA jana baada ya kutoa lugha zisizo na maadili kuhusu wasanii katika mitandao ya kijamii. Inaelezwa kuwa Dudu Baya alisema ameuona wito huo na hatokwenda, huku akilitaka baraza hilo kutatua migogoro iliyopo kati ya baadhi ya vyombo vya habari na wasanii ili muziki usonge mbele. Itakumbukwa kuwa Februari 27, 2019 Dudu Baya alikamatwa na kuhojiwa na polisi ikiwa ni agizo la Waziri wa Sanaa Harrison Mwakyembe baada ya kusambaa kwa video zake akionekana kumdhihaki marehemu Ruge Mutahaba. Hicho ndicho ambacho kimetoka BASATA leo Januari 7. Kumekuwa na comments nyingi sana za wadau kuhusiana na hilo swala la Dudu Baya kuweza kufungiwa kufanya shughuli za mziki na ni kwa muda usiojulikana. Kuna wengine wanaosema bora iwe hivyo, wengine wanasema it's better, wanasema nyagi zinajuta time hapa baada ya yeye kufanya hivyo. Wanasema hata wangemwacha nani wa kusikiliza nyimbo zake, kwa nyimbo gani basi? Yeye anadai sababu ya kutokwenda ni nini? Wengine wakiwa wanahoji eti wamemfungia kisa kushindwa kutii wito. Hawa watu walioko BASATA wanakosea sana. Mtu mwingine amewalaumu BASATA na kusema kwamba wanakosea kwa sababu sio kutokwenda, labda kama kuna sababu nyingine. Mwingine anasema atakufa na njaa jamani, hilo lishaisha, tunashukuru kwa ripoti, lakini kamwe mataputapu rudi utukane wakupe nyumba ya serikali kubwa. Wamejiuliza kabla ya kurejea kwenye game alikuwa anafanya shughuli gani? Ni shida, ukisema ukweli ni shida. Dudu Baya kakosea wapi? Konki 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 master. Wewe unasemaje kuhusu hiki ambacho kimetokea leo kwa BASATA kuweza kumfungia msanii Godfrey Tumaini kwa shughuli zote za mziki? Unadhani ni sahihi au unahisi kuna tatizo fulani ambalo labda linaweza likatatulika na akaendelea na shughuli zake za mziki? Tukiangalia na msanii mkongwe ambaye amewa inspire pia wasanii wengine wengi tu katika shughuli hizo hapo. Je, baada ya mziki atafanya shughuli gani sasa? Ataishi vipi mjini? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu. Niseme asante na karibu.